Mimi kama Jonde Azimio miaka yote, mi nasema hivi, kwa hii soko siku za Uhuru Monday, ungekuja hapa Monday ungeona watu wakifungua beli kama 6, 7, 10. Saa hata moja imekuwa ni shida. William Samoei Ruto, sisi ni wanaume, tuko na watoto na tuko na bibi. Na mimi najua kitu moja, haufai kuambia mtoto wako ati mimi ni baba wa nyumba, na haufai kuambia bibi yako kwamba mimi ni bwana. Matendo yako itaonyesha kama wewe ni baba ama wewe ni bwana. Wewe ulituambia ati wewe ni commander in chief. Commander in chief wa kufinya wananchi wa Kenya. Ulisema wewe tuache Raila juu ni mganga. Ukasema tuchague wewe juu ulikuwa unatembea na mamilioni 8, milioni 10 kila wiki ukipea mapasta. Kwani ulikuwa unapea mapasta uwafunge mara hii? Umeanza na Mackenzie, mahali mlitoana na Mackenzie wa Kenya hawajui. Mahali mumefikia kila siku ni kupiga makanisa. Kitu ya tatu, 16%. Kumbuka Uhuru Ruto, 16%. Mimi nilikuwa hii Kenya ndio ilileta kitu inaitwa tangatanga na kieleweke. Ukachukua tangatanga ukasema Uhuru anataka kufinya wananchi, na Uhuru alikuwa ameleta ikiwa 15. Huyu Okiya Omtatah akaenda kotini akasimamisha, ikaachana nayo. Wewe ukasema serikali inadhulumu wa mahasola. Hawa mahasola ambao saa hii unawaita kwamba ni Mungiki, hawa mahasola ambao unawaita kwamba ni walevi. Hiyo siku ulikuwa unasema umetenga 15 billion kwa mama wa kibanda. Hiyo 15 billion haijafika hapa Githurai. Ulipokuwa Embu juzi ukasema umetenga 15 billion kwa kila biashara. Kwani hiyo 15 billion inakuja na rivers? Sisi William Ruto, usitutishe na usituuzie uoga. Usitume Kindiki kututishia uoga ya maandamano. Ikiitwa kesho nitaenda saa 11. Nilianza kwenda maandamano siku za Isaka Hassan. Saa hii utanitisha na tushajua plani yako. Na nimesema si mara moja. Umechukua Ogolla ukamweka pale mwanajeshi.
Jeshi.
Umengojea Tarus juu ako Kenya Army, juu after Ogolla atakuwa Tarus. Ndio uanze kuhangaisha wananchi, uende parliament, ubadilishe katiba, uende tamu zingine 6.
Hatutakubali kufinywa, hatutakubali kufinywa. Ya nini?
Sisi hatufinywi na Kindiki, Kithure Kindiki.
Hatukubali.
Wewe ulichaguliwa, lakini wewe ni mwalimu wa sheria. Wacha kutumiwa na William Ruto mbaya. Ulipeleka jeshi huko Samburu without gazettement. Hiyo ni kosa ya kwanza ulifanya. Saa hii unaanza kututishia ati kuna Mungiki Mount Kenya.
Ati vijana Kikuyu Mungiki wapi?
Hakuna Mungiki, mimi ni Odhiambo nakaa hapa Githurai na hakuna Mungiki.
Ako ai, vijana wanatafuta kazi ya nini?
Kitu ya tatu, wewe William Ruto, wewe ni president, wacha kufanya biashara na serikali.
Vijana wafanye kazi.
Wewe unaenda unaitisha mahindi Tanzania, unaoda malori za mahindi zenye zilifungiwa kwa mpaka. Hiyo ni magari ya hasola.
Saizi hatutakubali saizi.
Uachilie malori za mahindi zikunye Kenya, mahindi ishuke. Wacha kutubeba ujinga. Sisi Azimio, kwanza mimi nasikianga mbaya sana. Nilikosa 6,000. Sasa hii ningekuwa nimepeleka mtoto shule, mtoto anaenda kusoma. Baba alikuwa amesema mtoto akiingia mpaka university hatalipa. Ruto sasa hivi umeanza kutuambia hapa ati wazazi waanze kulipa school fees.
Leo tutasema Uhuru, Uhuru baba yetu arudi.
Wacha kutuletea ujinga.
Uhuru baba yetu arudi.
Sisi tumechoka na tena sisi hatutatishika.
Uhuru baba yetu arudi.
Hawa ni wanabiashara. Hakuna saa hii ni saa 8.
Wamefinyika.
Hakuna pesa na wenye hata wa kununua hakuna.
Uhuru baba yetu arudi.
Na unga ulituambia ni 150.
Uhuru arudi.
Mimi nimetoka supermarket saa hii.
Uhuru arudi. Kwa nini siri?
Unga ya chini inauzwa 210. Haya, ukikuja kwa sukari, saa hii sukari it is so expensive than mfuko wa simiti.
Ai. Uhuru.
Sasa ni simiti tutanunua ama tutanunua sukari?
Amani kweli.
Simiti inauzwa 420.
20.
Ukikuja kwa sukari inauzwa 500. Utanunua simiti ama ununue sukari?
Uhuru baba yetu pia tutamkumbuka.
Ruto, uache kututisha na uache kutuuzia uoga.
Saizi watu wamekaa tu hapa.
Sisi ni wanaazimio miaka yote.
Yote.
Sisi hatutishiki na hatuuziki.
Tamu.
Unaweza nunua MP wote. Ulianza na Jalango. Umeuza unanunua ma MP vile unanunua. Saidi ni Nyoro mwenye alikuwa anatetea wananchi, ushamweka kwa mfuko. Sasa hata aongelee hiyo budget. Utanunua ma MP wote, lakini utanunua wananchi.
Kasirika.
Na nataka niambie Uhuru Muigai Kenyatta.
Azimio.
Uhuru Muigai Kenyatta, ulisimama pale Sagana ukaambia Wakikuyu Mpaka ukaongea kwa Kikuyu hawakukusikia.
Hey, Azimio.
Juu mimi ni mdhoniwa wa Wakikuyu na nimeoa huku Kikuyuni. Uhuru, tunakuomba msamaha na tunasema hivi pole sana, lakini Uhuru usichelewe, usichelewe kwa kunyamaza, kuja mapema. Wananchi wanahitaji kukuambia pole. Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga, mimi nataka kuambia hivi, 2017 nilikuwa miongoni kwa wale walikutoa airport, tutakupeleka pale Uhuru Park, tukanyeshewa tear gas na tukarudi. Ulipoenda kuapishwa, sisi tulikuwa pale kama vijana, tukakuapisha, tukasimama na wewe, ukatuambia umejiunga na Uhuru Muigai Kenyatta ulete maendeleo. Tuliona maendeleo ya handshake. Raila Amolo Odinga, William Samoei Ruto is an enemy to the people. Usiunge William Ruto mkono. Ukifanya hivyo usiai tuita tena. Kitu ya pili, Raila Amolo Odinga, wacha kutuambia kwamba next week, next week, next week. Sisi tunataka maandamano kama jana ama leo. Wacha kutupigisha poka. Wewe tuite maandamano ni kesho, tutakuwa hapo. Na mimi naitwa Jonde ama Azimio miaka yote.